Tunaanza kwanza kwa kusoma ile insha ya methali ambayo nilikupa, ndio wakati na kuelezea maelezo kuhusu methali. Unaelewa? Tuanze hapo kwa kusoma pamoja. Andika insha murua.
Andika insha murua itakayoanza kwa maneno yafuatayo. Mtoto kwa kawaida hukua jinsi alivyolelewa. Mafunzo unayompatia ndiyo yawayo msingi wa maisha yake ya baadaye. Ukimlea vibaya ataishi kuwa na tabia mbaya na ukimlea vizuri atakuwa. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Vidokezo: kukamilisha maana ya methali, matumizi ya methali na mfano wa methali nyingine yenye maana sawa. Kisa cha kudhihirisha ukweli wa methali hii. Tamati. Funzo kwa wazazi au walezi. Mtoto kwa kawaida hukua jinsi alivyolelewa. Mafunzo unayompatia ndiyo yawayo msingi wa maisha yake ya baadaye. Ukimlea vibaya ataishi kuwa na tabia mbaya na ukimlea vizuri atakuwa mzuri. Methali hii hutumiwa kuwanasihi wazazi kuwalea watoto wao vyema ndipo wainukie kuwa na tabia nzuri ya kujitegemea maishani. Methali hii inaenda sambamba na bendera hufuata upepo. Aidha, maji hufuata mkondo. Katika kaya ya Kwandamani paliishi rijali mmoja na ahali yake waliopendana mithili ya chanda na pete. Baada ya ndoa yao isiyo na doa, walipiga dua kwa Dayani angalau awabariki na mtoto. Maadamu mwomba Mungu si mtovu wala Mungu si Athumani. Bibi yake alihimili. Siku zake zilipotimia, alijifungua malaika kwa jina la Malaika. Bashasha iliyoje! Bwana Mwinyi na Bi Aziza walikuwa watu na vyao. Madhali walikuwa walala hai. Walimlea mwana wao Malaika kwa tunu na tamasha. Walimtelekeza, wakamwelekeza na kumwengaenga kama yai. Kila alichotaka au alichotamani alipewa pasi na kusita wala kutafakari ikiwa kilikuwa cha kumfaa au la. Walizidi hata kumwelekeza zaidi, alipobainika dhahiri shahiri kuwa alikuwa ni mtoto wa pekee. Alikuwa ua la moyo kwa wazazi wake. Wakampenda kama pumzi ya roho zao. Mwana wa Yungi hulewa, seuze wa ulimwengu. Wavyele wake walisubiri kwa raghba ya mkaja mwana wao ahitimu elimu ya kuanza masomo shuleni. Alipotimia umri wa kwenda shuleni, alipelekwa moja kwa moja katika shule ya malezi, skuli maarufu kitongoji kwao. Alivipitia viwango vyote, cha malezi, cha chekechea na hatimaye msingi. Punde binti huyu alipoingia darasa la saba, alianza kuvimba kichwa. Akawa mkaidi kama mkia wa nguruwe na mtukutu mithili ya mwanambuzi. Alikuwa na kinywa kichafu cha kuwarushia cheche za matusi wanangenzi wenzake. Akawanyang'anya vyakula na hata.
Aliwapiga. Darasani alikuwa mkunguni. Alilaza damu kiasi kwamba hakuthubutu kufanya kazi zozote alizopewa na walimu, iwe kazi ya darasani au ya ziada. Aliwangojea wengine wafanye kazi hizo kisha aibe madaftari yao na kunukuu moja kwa moja kutoka kwao. Alikanywa na kuonywa, lakini alitia pamba masikioni. Akawa haambiliki asemezeki. Kumwashia taa kipofu ni kuharibu mafuta. Iliwajuzu walimu kuwaita wazazi wake ili kuwaeleza kuhusu hulka hizo mbaya. Wavyele wake walifika shuleni wakichachatika kwa furaha, wakidhania ya kwamba watapongezwa kuhusu uzuri wa binti yao. Ala, walipoelezwa makosa ya binti yao, walikataa katakata kukubali makosa yake. Wakatenda kinyume kabisa. Badala ya kumwonya na kumrudi mtoto, walimtetea wakambembeleza na kumrairai. Walimu walilaumiwa na kufokewa kwa kumwonea mwana wao. Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakati wowote walimu walipompa adhabu ili ashike adabu, aliyafurisha mashavu yake kama amira na kuwatolea walimu, kwani kinywa chake kilisheheni kamusi ya matusi kochokocho. Fauka ya hayo, mashombo yalikithiri mipaka. Wazazi wake walichelea mwana kulia bila kufahamu kuwa wangelia wao wenyewe. Walimu hawakuwa na budi ila kusalimu amri na kumwacha afunzwe na ulimwengu usio na huruma. Ukiona habari za shuleni alianza kuvuta mkia kila walipoufanya mtihani. Licha ya hayo, alianza kujitumbukiza katika anasa za dunia. Usiku alienda desini akanywa afyuni na kuvuta sigara. Daima dawamu alijishaua kuwa wazazi wake walimpenda na kumwenzi sana. Hata bila masomo angeishi maisha ya raha mstarehe. Waama, ajuaye kapendwa haachi kujishaua. Mtihani wa darasa la 8 ulipowadia, aliufanya. Baada ya wiki 6, matokeo ya mtihani huo yalitangazwa. Salaye alikuwa akiuvuta mkia sawasawa. Alifedheheka gaya ya kufedheheka. Wazazi nao hawakuwa na la kunena. Walikaa tutwe wakiliwazana na kuomboleza aibu. Malaika hakupata waraka wowote wa kujiunga na shule ya upili. Kufeli kwake kulikuwa ni balaa na belua tupu. Waswahili hawakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa walipoamba kuwa mtu huvuna apandacho. Methali ya samaki mkunje angali mbichi ilisadifu wakati ambapo Malaika alianza kuwabera wazazi wake. Pale chengoni pao hapakumweka tena. Alikuwa kiguu na njia. Aliondoka mafungulia ng'ombe na kurudi usiku wa manane huku amelewa chakari. Alipoulizwa alipotoka, aling'aka huku akinyengua kiuno chake na kwenda zake.
Aliwaacha wazazi wake wamebung'aa na kuduaa. Naam, walikataa kupatiliza udogo ulimaji nao haupatilizwi. Gashi huyo alijiona alikuwa ameivi na hivyo akaonja asali. Jinsi ujuavyo, anayeonja asali huchonga mzinga. Vijana mabarobaro, wanaume kwa wanaume waliandama sururu. Kucha kutwa mithili ya siafu wanaoenda kuelea. Haiba yake nzuri na umbo lake nzuri viliwanasa wengi. Hawakuamua kwamba penye urembo ndipo penye ulimbo. Katika muda wa miezi kadhaa, Malaika alikuwa ameshabebwa katika magari makubwa makubwa, amelala katika hoteli kubwa kubwa za fahari, amegaragara na kugaragazwa kwenye mchanga wa bahari bila zaibaki za uso. Amezuru takribani kila pembe ya nchi. Alijitoa kwa ulimwengu, nao ukamchukua mzima mzima kwa mikono miwili. Wazazi wake walijaribu juu chini kumnasihi, lakini nasaha zao kwake zilikuwa sawa na kumpigia mbuzi gitaa. Yao yakabaki macho tu, wasiseme la be wala la te. Aibu, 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 aibu kwa wavyele, aibu kijijini, aibu kokote alipopita. Mavazi yake mafupi mafupi na yaliyoona yalionyesha viungo vyake vingi kuliko jinsi alivyositiri. Ikiwa eti hizo ndizo fashoni, basi ni heri kutembea rabana kama mnyama kuliko kuvaa hizo handikachifu nyavu nyavu na vioo vioo. Wazazi walitamani ardhi ipasuke iwameze, lakini ilikuwa muhali. Ngoma ikilia sana hupasuka, kiwamo na ivumayo haidumu. Kadiri siku zilivyozidi kuyoyoma ndivyo ushauku wa Malaika ulivyozidi. Hatimaye alijipata ameambukizwa ugonjwa hatari wa ukimwi. Aliupanda mchongoma, kushuka kukawa ngoma. Leo hii yeye na wazazi wake hulia kwikwikwi, lakini kilio si dawa. Yeye hujiuma kidole akiwalaumu wavyele wake kwa malezi mabaya. Amekonda na kukondeana mithili ya ng'onda. Sura yake imebambuka na kunyauka. Akicheka utafikiri analia. Anaisubiri pumzi yake ya mwisho humu duniani. Wazazi hujuta na kusononeka kutwa kucha. Wanajua watampoteza mtoto wao mpendwa, tena wa pekee, na wabaki pweke. Hey, upweke ni uvundo. Wangalisikia ya walimu na kumrudi binti yao, wasingalikuwa wakijuta hivi. Yamemwagika na hayazoleki, lakini mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Haya, vizuri sana, jipigie makofi. Vizuri sana. Kwa hivyo umeona ule mfano wa insha hiyo ya methali, tunaanza na mfano ndio kwanza uelewe. Umeona namna ambavyo ameandika. Ukiangalia ile insha kuna mada. Si mada ni ile methali. Hapo ni rahisi. Kwa hivyo unaandika kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Haya ya kwanza ameeleza maana ya methali, si ndio? Maana ya juu ya methali na maana ya nini? Ya ndani, si ndio? Alafu aya ya pili akaeleza wakati hiyo methali inatumiwa. Wakati mwingine unataja methali ambayo ina maana na ile methali, si ndio?
Kisha kuanza haya ya tatu akaanza kisa ambacho kinaoana na ile methali, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, si ndio? Na pale mwishoni katika haya ya mwisho ameeleza funzo. Si unafunzwa pale ulee watoto vizuri? Ameeleza na akataja sentensi ya mwisho inapaswa kutaja ile methali kuirudia tena, si ndio? Unairudia. Hivyo ndivyo unapaswa kuandika. Lakini sasa hapa nikikufundisha namna ambavyo utaandika ile insha, kuna namna rahisi ambayo wewe mwenyewe utahakikisha kuwa utapata alama za juu na utasaidika. Wangapi hapa wana homa isipokuwa Washera? Homa ilianza lini? Umepewa dawa? Wewe unakaa hivyo tu? Jamani, na yuko amempeleka mwingine hospitali, amempeleka anaitwa nani? Leo mnamuita kaka. Niliona kaka ni mgonjwa, alipelekwa hospitali. Sijui kama amerudi. Unapaswa kwenda kumwangalia kwa sababu naona unachemua sana. Sasa katika insha hii ya methali, wakati mwingi utapata kuwa kuna maelezo kama hapa alikuwa ameanziwa ile methali na moja kwa moja unaona ni mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo mada ikakuwa ndio hivyo ndivyo, akaendelea na kuandika hivyo. Kwenye mtihani nataka kukutahadharisha. Ukipewa insha ya mdokezo, umepewa ya mdokezo wa kwanza, alafu unaandika ile insha unaipa kichwa cha methali, utakosa. Huwezi kufanya hivyo. Kwa sababu wakati unaandika insha, wakati umeandika kichwa ambacho au anwani ya methali, inapaswa kuwa unaandika jinsi ambavyo unaandika insha ya nini? Ya methali. Na insha hii hakuna wakati ililetwa katika swali la kwanza, na inaweza kuletwa kwa sababu wanafunzi wengi wanaikwepa. Insha ya methali lazima itakuwa katika mtihani wako wa mwisho wa kanseli. KCSE inakuwa swali la ngapi? La tatu. Lazima iwepo. Na hapo mbeleni, wacha mwaka jana walileta methali ambayo unajua vizuri, unaweza kuiona rahisi, na mwaka juzi. Hapo awali walikuwa wanaleta methali ambazo hata wewe ukisoma hujui, unaisoma mara mbili, unaona ni kama umeelewa maana na hujui. Kwa hivyo nimekwambia baada ya kuandika ile mada, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, usiende kueleza maana ya methali. Achana na maana ya methali au maana ya juu au ya ndani au methali ile inatumika wakati gani. Hapana, nenda aya ya kwanza. Hata kama umeambiwa anza na maana au maana. Sasa kutoka sasa nakwambia aya ya kwanza anza na kisa ambacho kinaoana na ile methali. Yaani kisa ni hadithi ambayo unataka kupeana ambayo inafanana na ile nini? Methali. Unaanza moja kwa moja. Unasema katika kijiji cha Mikuini, unaendelea. Usianze kuandika maana ya methali, kwa sababu wakati ambapo utapata ile karatasi ya mtihani utapata wakati mwingi hujui methali maana yake. Na iwapo unajua si ile maana unakadiria. Kuna vile unaweza kuandika maana na yule mtahini akisoma atakuwekea umekosa, kwa sababu maana ambayo alikuwa amekadiria si ile umeonyesha moja kwa moja. Ndio maana katika aya ya kwanza kutoka sasa hadi mwisho utakuwa unaanza na kisa. Unaelewa? Unaanza na kisa, usianze kunielezea maana ya methali sijui ya juu ya ndani. Anza na kisa. Kisha jambo la pili, kwa sababu gani wanafunzi wanawaambia kama swali la insha la methali si swali la kwanza lile la lazima katika mtihani wa tume, usifanye insha kwa sababu lazima kisa chako kionyeshe pande zote mbili. Hata mfano wa insha haujaonyesha pande zote mbili bayana. Pande moja iko aya moja tu, si ndio? Hakikisha kuwa ni aghalabu aya tatu zinaonyesha pande moja, kwa sababu ameegemea sana upande wa mtoto ndivyo akuavyo, ameandika haya nyingi sana kuliko mtoto mleavyo. Kila methali ina pande mbili, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Pande mbili lazima zijitokeze katika mwili wa insha. Wakati wote insha yako lazima isipungue aya ngapi? 8. Na kila aya haipaswi kupungua sentensi 6 ama 5. Ukiandika 3 umepungukiwa. Hapa umeandika hivyo, hata wewe mwenyewe ukiangalia labda sijui unaandika tu, anahakikisha hivyo. Ndio maana nakwambia aya hii ni fupi. Kwa sababu ina maana kuwa wakati wote kama iwapo umeambiwa andike insha ya mjadala au maelezo, hoja pale unapaswa kuwa na maudhui ngapi? 8. Ndio uweze kupata alama ya juu, alama ya ba kwenda juu.
Kwenda juu katika insha. Ina maana kuwa ndio maana nakwambia wakati wote nikiangalia zile kurasa kitabu nakwambia uandike kwa ile kurasa, kwa sababu unapaswa kuandika kurasa 2.5. Unaniandikia 2, unaniambia oh mwalimu, maneno yamefika 200. Na kufunza hapa hata kabla hujafanya mtihani. Unajua uko mbali kidogo na mtihani. Kidato cha 4 nawafunza. Sasa hivi siwafunzi Kiswahili, nawafunza dini. Lakini mimi nimetagusana na ule mtihani wa karatasi sana mpaka nawaambia andika kurasa 2.5. Sasa huwa hata siwazungumzi kwa sababu kuna vile amefunzwa na mwalimu. Mimi nakwambia uandike kurasa 2.5, hakuna vile insha yako itapungua alama 10 chini ya 20. Kwa sababu utakuwa na maudhui. Si ataona ni ndefu, maudhui yatakosekana vipi? Hata kuna alama ya urefu. Lakini nikikwambia unaniambia oh, nilihesabu kurasa 2 nikaona yametaslimu, unanidanganya. Unajua tunasema kizazi hiki hakiambiliki. Hata nikikwambia unajiambia. Sasa hapo unajua siwezi jisaidia. Unajua sitakuwa hapo ukifanya mtihani wakati huo, wewe uko mbali kidogo. Sitakuwa. Wakati nakwambia ujifunze kuandika, kueleza, ndio maana nakuletea mfano kwanza uone. Ujifunze kusoma, kuandika insha ambayo ina methali. Si umeona ina methali? Na pia imepodolewa. Si unaona pale kuna tashbihi? Kuna mifano pale zaidi mingi. Usishinde wakati wote ukiniandikia insha zote zinahusu mapenzi. Pia nimekwambia lazima aya 2 ziwe zinahusu aya, hata andika aya tatu, aya tatu zihusu pande moja. Huwa naambia wakati mwingi andika pande aya 3, aya 4 4, 4 upande wa kwanza, 4 upande wa pili. Lakini kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa upande mmoja umeegemea sana, upande mmoja uwe nione ule upande aghalabu umeandika aya 3. Mtoto mleavyo. Tulikuwa tunapaswa kuona si kumlea tu, tumeambiwa alikuwa amedekezwa, si ndio? Na tumeambiwa mambo ya kudekezwa katika aya moja tu. Tulikuwa tunapaswa kuambiwa kama 3. Tumeambiwa pia anapewa kile alikuwa anataka. Labda tungeambiwa oh, wakati mmoja alilia baiskeli akapewa baiskeli, si ndio? Na mtoto mwingine labda akakatazwa. Tuambie pia alikuwa na kanisani, kuna sherehe, akalilia ile keki akafanya nini? Akapewa. Ndio ziwe aya ngapi? Tuone vile amedekezwa. Tuone upande wa kwanza mtoto anavyolewa vibaya, si ndio? Ndio sasa hizi aya zingine ambazo zimebaki tuone upande wa kukua vibaya. Hivi ndio ilikuwa inapaswa kuwa, lakini tumeona upande wa kuegemea ndivyo akuavyo kukua. Tumeona haya nyingi sana. Tukaona shuleni, si ndio? Akatoka shule, tukaona vile alianza kutumia pia afyuni. Pande zote lazima zijitokeze. Na haya ya kuhitimisha tumesema toa funzo. Si ni funzo unaambiwa ufanye nini? Ulee mtoto nini? Vizuri. Na lazima pale sentensi ya mwisho ukariri nini? Methali. Ndio maana huwa nakwambia wakati mwingi usiandike insha ya methali iwapo umeambiwa uchague mojawapo. Kwa sababu wanafunzi wanasahau pande zote mbili. Wakati mwingine akiona mtahini, akiona umepotoka na maana ya methali, umepotoka tu kidogo hivi, anakupa 0.2. Zinaitwa za bakshishi, za kukupa usilie. Zinaitwa bakshishi. Karatasi ya tatu ambayo unasaisha tu tunakupa 0.1. Mwaka jana tulipeana 0.1 kwa sababu tulikuwa tunasema huyu mwanafunzi hata hajasoma hata hivi, akasoma Bembea akaelewa kidogo, akata kidogo tu, hatumpi bakshishi mbili, tumpa moja. Ndio sasa kwanza tunapea hata tarakilishi. Unajua tarakilishi tuangi 0 0, wala wanafanya tarakilishi haifanyi 0 0. Haichukui 0, inaandika mpaka ufanye 0.1, tunaweka ile ya tarakilishi pale. Kwa hivyo ndio maana nakwambia usianze kueleza maana, hujui hata ukidhani unajua hujui. Yule mtu ambaye unaeleza unaweza kumueleza vibaya. Tumeelewana? Haya, tusome.
Andika insha ya kusisimua kuhusu mada ifuatayo. Kwangu hupata kwa mbuzi. Vidokezo. Maana ya nje na ndani ya methali. Matumizi ya methali. Kisa cha kudhihirisha ukweli. Tamati yenye funzo kwa wengine. Kwangu ni mwizi wa kawaida ilhali kwa mbuzi ni mwizi stadi. Methali hii ina maana kwamba mwizi humpata mwizi mwingine anayemshinda ama anayempiku. Vivyo hivyo, mtu aliye hodari au bingwa wa jambo fulani hupata mwingine ambaye ni bora zaidi. Methali hii hutumiwa kwa mtu anayejipata kutokana na uwezo fulani kisha akampata anayemzidi. Kukaribiana kimaana na Wa nyani huishia jangwani. Nilikuwa nimelala fofofo. Mara nikazinduliwa usiku wa manane kutoka mwezini na ukemi uliopasua ukiwa. Uwi, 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 nimevamiwa na mwizi. Kwangu, mkamateni kwangu. Niliamka mara moja, nikakaa kwenye mfumbati wa kitanda, nikaficha macho kuhakikisha ya kwamba sikuwa katika ria. Kabla hizo zilipoanikiza hewani mara ya pili, nilifyatuka kama mshale na kuchukua sime yangu, kwani mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Nilikaza gwanda langu, nikajihami kwa uta na dhiaka iliyosheheni mishale ya sumu. Kisha huyo nilinyapanyapa na kufungua mlango wa chumba changu. Nilitoka nje nikaangaza macho yangu huku na huko. Taratibu niliteremka viwango vya ngazi moja kwa moja nilielekea kwa jirani yangu kulikotokea kabisa hizo. Katika taharuki hizo, ilinijia bongoni kuwa jirani yangu alikuwa ameenda kumzuru mjomba wake aishiye kitaifa cha takribani kilomita 200. Kijakazi ndiye aliyeachwa peke yake katika bahari ile ya nyumba. Kiba kibandika, kiba kibandua. Nilivizia hadi kwenye ua wa jirani. Hapo uani niliviona vivuli viwili vilivyokuwa vikiparamia ua wa jirani. Kwa msaada wa mwanga wa vimulimuli niliona vivuli hivyo vikipakia televisheni, tarakilishi, jokofu na vifaa vinginevyo katika gari aina ya pickup. Nikatuhumu kuwa ndio hao makwangu waliokuwa wamevamia jirani. Bila ya kupoza hata punje ya sekunde, niliutoa mshale bora kutoka kwenye kondo na kuandaa uta wangu. Maizi mshale mzuri haukai dhiakani. Katika muda wa kuangalia nilikuwa tayari, nikalenga shabaha iliyofuma barabara. Nilisikia kwangu huyo akibwagika kwa kishindo kuu kama gunia la viazi. Wenzake walipohisi hatari, walitifua vumbi kuelekea upande wa mashariki. Walienda kwa mwendo wa matiti matiti. Mimi niliamua kupasua wehu ili niwakabili ana kwa ana. Nilielewa vyema kwamba vita huhitaji ujuzi na maarifa kuliko nguvu. Lo, kumbe makwangu wale walikuwa watano. Nilinyatia nyatia hadi kwenye pembe ya ua wa boma. Nikasikia sauti iliyoteta mithili ya mbwa aliyenusurika kumezwa na chatu. Nikabaini kwamba hawa makwangu walikuwa wakitoroka. Wangu niliuperemba mshale nikafyatua, nao ukapenya vilivyo katika shabaha yangu hadi kwenye chembe cha moyo wa adili yule. Nduli huyo akapiga kite kilichoweza kuwabutusha wafu makaburini mwao. Sawia alilala na kunyooka twa, roho yake ikatwaliwa na Izraili. Ah, tamaa mbele, mauti nyuma. Yale majizi mengine yalipohisi kuwa kulikuwa na hatari, Kwamba siku za mwizi ni 40. Unyele uliopigwa awali ulikuwa umewaamsha wengi na walikuwa wameshika doria vilivyo wakiwa wamejihami sawasawa. Wale makwangu hawakuweza kupenya miongoni mwa halaiki kubwa ya watu zaidi kule nje. Hivyo walijipata wamebambwa mithili ya panya mtegoni. Walipigwa kiboko, waliachwa wakichungulia kaburi, hawajijui, hawajitambui, si hayati si maiti. Nilitumia rununu yangu kuwapigia polisi simu na kuwaelezea kuhusu kisa hicho. Punde si punde, king'ora kililia, ishara ya kuwasili kwa king'ora cha askari. Kikosi hicho cha askari kiliwatia mbaroni hao waliokuwa hoi na kuwapeleka katika kituo cha polisi. Wale waliowasafirisha jongomeo bila nauli wala kwaheri walipelekwa mochari. Umati huo uliokuwa umetuna nje ulinipa mkono wa taania kwa kazi ya muda niliyofanya. Baada ya siku 3, nusu wale walionusurika kifo walifikishwa mahakamani. Walipatikana na hatia na wakala kalenda ya miaka 7 kila mmoja, pamoja na kurapuliwa mirapuo 5 kila siku. Wapekuzi hao walikubaliana na wahenga kuwa kwangu hupata kwa mbuzi.